Hayo yamesemwa na baadhi ya wawakilishi wa vijana wakati wa uwasilishaji wa ajenda ya watoto na vijana balehe katika maadhimisho ya miaka 75 ya shirika la kuhudumia watoto UNICEF, ambapo wamewaomba wanahabari na wadau mbalimbali wa masuala ya watoto kuwaunga mkono kwa kupaza sauti ili serikali iweze kutatua changamoto hizo, ikiwemo suala la mitaala ya masomo kubadilishwa ili iweze kuendana na mahitaji katika soko la ajira.
Tuna maombi mawili katika swala zima la elimu, ambayo ombi la kwanza tunaomba mtaala wetu ubadilishwe ili uendane na soko la ajira la nchi hii. Tunaomba somo la stadi za kazi liingizwe katika mtaala wetu ili kuwawezesha vijana balehe wanaomaliza shule pamoja na vyuo kujiajiri wenye wao bila kutegemea ajira kutoka serikalini na sekta binafsi. Tanzania tumekuwa na uhaba mkubwa wa nafasi za ajira kwa sababu serikalini na sekta binafsi licha ya kutoa nafasi za ajira, lakini imekuwa ikiajiri idadi maalumu ya watu katika sekta hizo binafsi na serikali. Hivyo basi vijana wengi balehe wanaomaliza shule na vyuo, lakini pia wanaoacha kusoma kutokana na changamoto mbalimbali, wanashindwa kujiajiri kwa sababu elimu, mtaala wetu haujamwezesha kabisa kijana balehe kujiajiri mwenyewe.
Na hii inasababisha vijana wengi balehe kujiingiza kwenye vishawishi vibaya vya kingono ambao vinampelekea yeye kujiingiza kwenye matatizo ya kiafya. Kadiriwa kwamba kutokana na takwimu za UNAIDS data za mwaka 2020 zinaonyesha kwamba kwa mwaka 2019 watu milioni 1.7 ni waathirika wa maambukizi ya VVU. Kati ya wote hao, takwimu zinaonyesha kwamba kati yao 980,000 ni mabinti kuanzia umri wa miaka 15 na kuendelea. Hii inaonyesha dhahiri kwamba mabinti wengi wanaathiriwa na janga hili katika kipindi hichi cha balehe. Hii ni kutokana tu na elimu finyu ya masuala mazima ya afya ya uzazi.
Na kuwasilisha kwenu, kwa sababu tunaamini nyie mnaweza kuamplify sauti zetu zikasikika na hatimaye tukavuka kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Maombi yetu ni mawili katika upande wa ajira. Ya kwanza ni tunaomba ndugu wanahabari, wahariri pamoja na washawishi wa mitandao ya kijamii, tunaomba kwa wingi mhabarishe juu ya miradi au project mbalimbali zinazofanywa na vijana wenyewe, kwa sababu vijana wanalalamika hawaonwi kwa namna moja ama nyingine, wanatengwa, na hata wale wanaoonekana si wale ambao wanatokea from the scratch, yani ni wale ambao tunamuona kaisha kuwa ndo tunaanza kumfuata kujua katokea wapi. Lakini vijana wapo wengi wanahitaji kupaza sauti zao, kuonesha kile kitu ambacho wanavifanya, kuonesha ubunifu wao.
Ila vile vile haikuishia hapo, inawezekana wapo wengine ambao hawakuweza kufika. Bado UNICEF ni kubwa sana na tunaweza tukafanya zaidi ya hapo. Kwa kutumia jukwaa la U-Report la UNICEF, vijana walihusishwa kupitia dodoso za kila wiki na majibu na maoni yao yalichukuliwa. Takribani kupitia U-Report, takribani vijana 35,000 walifikiwa na kupitia jukwaa hili waliweza kutoa maoni yao na maoni yao yaliweza kuwasilishwa, na hapo ndipo ajenda ya watoto na vijana ilipotoka. Baada ya kusikiliza maoni ya watoto na vijana, ajenda hizi zote zilikusanya na kuwasilishwa kwa wadau mbalimbali wakiwemo waheshimiwa wabunge, wadau wa maendeleo, waandishi wa habari, lakini vile vile wahamasishaji wa mitandao ya kijamii.
Kwa upande wao, wanahabari na wahariri walioshiriki katika mkutano huo nao walikuwa na haya ya kusema.
Elimu ya kujitambua inapotolewa kwa kijana mdogo inamsaidia yeye mwenyewe kwanza kujiamini na kuondoa uoga. Kwa hiyo ina maana atakuwa mwepesi wa kuuliza maswali, kumuuliza mzazi wake bila kuogopa, hata kama ni mkali kwa namna gani. Lakini pia itamsaidia kujitathmini yeye mwenyewe na pia kujua yeye ni nani na kwa nini yupo katika ulimwengu huu na namna ya kukabiliana na hali yoyote ile mahali popote pale na kusonga mbele katika maisha yake. Kwa hiyo naomba sana hii elimu iweze kutolewa katika ngazi ya kuanzia shule ya msingi na kuendelea. Lakini kwa upande wetu sisi kama wanahabari, hili linazungumzika la kuanda.
Tunazungumzia changamoto ya ajira na namna ambavyo limekuwa treated ama linakuwa treated.
Kuna ile mikopo ya halmashauri. Wanahabari tumeandika sana, lakini sijui labda kila mmoja hapa atajiuliza kwa nafsi yake, inasaidia kutatua changamoto ya ajira kwenye nchi hii? Kwa sababu kwanza kiwango ni kidogo, lakini taarifa bado hazijawafikia vijana wengi. Bado wanahabari tunaandika. Hii story iliyopo hapa ni ya Mwananchi, tunaandika, lakini bado wananchi hawajafikiwa. Kwa hiyo nadhani kuna namna nyingine tena wanahabari tunatakiwa tu challenge hizi halmashauri, kwa sababu wao ndo wako huko, wako na vijana, wako na wananchi ambao wako pembezoni, taarifa ziwafikie kwamba kuna huu uwezeshaji. Lakini bado mimi siamini katika kuwezesha tu mtu, ndio tunarudi pale pale, huyo mtu ana talent ipi? Huyo mtu ana ubunifu huo ambao tukimpa huo mtaji ama akiwezeshwa hicho kiasi cha fedha ataweza kujikwamua na umaskini ama atajikwamua na changamoto ya ajira. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye mitaala yetu. Hata umpe mtu kiasi gani cha hela, lakini kama akili yake hujamsaidia hawezi kupiga hatua yoyote.
Naye afisa mawasiliano wa shirika la watoto UNICEF Usia Nkoma Ledema ameeleza ajenda mbalimbali ambazo zimetolewa katika mkutano huo, na pia Christabella Ngowi ambaye ni afisa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto anaelezea jinsi serikali ilivyojipanga katika programu zitakazosaidia watoto na vijana katika kukabiliana na changamoto wanazopitia.
Kwanza ajenda hii ni kwa sababu ajenda hii inalenga kuona namna gani vijana wa Kitanzania wanazitambua haki zao, lakini wanaweza kubaini changamoto ambazo wanakabiliana nazo katika kupata haki zao, na wao wenyewe kuainisha wajibu wanaouona wanao katika kuhakikisha kwamba wanazipata haki zao, lakini namna gani wanaweza wakajenga hoja kwa ajili ya kutafuta wadau wengine kuwasaidia kusukuma ajenda yao mbele. Na unajua haki za watoto, mkataba wa haki za watoto ndio mkataba ambao unatupa sisi uhai UNICEF, ndio mandate yetu tunaitoa kutoka katika mkataba huo. Maana ndio jukumu letu, ndio shirika la Umoja wa Mataifa lenye jukumu la kusimamia masuala ya haki za watoto. Kwa hiyo ndio maana ajenda hii kwetu ni ajenda muhimu sana. Sasa kama ulivyosema wenyewe, ajenda hii ilizinduliwa mwaka 2019 wakati mkataba wa haki za watoto ukifikisha miaka 30 tangu uanzishwe au tangu uridhiwe. Kwa hiyo sasa baada ya miaka 30 vijana walipata fursa ya kukaa, kujadili, kutafakari, wanazijua namna gani haki zao wanazipata kwa namna gani na changamoto gani. Halafu wakatoa maoni mengi sana, ndio wakatengeneza kile kitabu tunachoita ajenda ya haki, ajenda ya watoto na vijana. Sasa hivi kinachofanyika baada ya kuwa na ile ajenda ambayo ina mambo mengi sana katika maeneo makuu manne kwenye mkataba, vijana sasa wakaainisha, mwaka jana walikutana tena wakaainisha maeneo ya kipaumbele. Maana mambo ni mengi na yote haiwezi kushughulikiwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo maeneo ya kipaumbele ni yapi? Wakaamua wenyewe kwa maeneo ya kipaumbele ni elimu bora, ni masuala ya fursa za ajira, hususan kwa kuzingatia umuhimu wa kuthamini vipaji na kukuza, na tatu ni swala la kupata haki ya taarifa sahihi za masuala ya afya ya uzazi. Hayo ndio maeneo ambayo vijana balehe na watoto wameona ni ya kipaumbele kwao, wanataka yafanyiwe kazi na wanaamini yakifanyiwa kazi yatasaidia sana kuwafikisha pale ambapo wao wanataka wafike.
Sita. Kwa serikali ishaanza kuchukua hatua kuhusiana na changamoto za watoto na vijana balehe. Sasa naomba nizitaje hizo nguzo sita. Ya kwanza ni kupunguza maambukizi ya VVU, lakini katika kushughulikia hizo changamoto za VVU humo humo ndo kuna ile elimu ya afya ya uzazi, kwa watoto wanafundishwa pia masuala kama hayo. Lakini ya pili ni kuboresha lishe, kwamba watoto wapate angalau kuwe na uwezekano wa kupata chakula shuleni ili mtoto aweze kuconcentrate kwenye kusoma. Ya tatu ni kupunguza kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili ambapo kwa namna moja au nyingine vinasababisha watoto washindwe maybe kuconcentrate niseme labda shuleni au kusababisha psychological problems ambapo kwa namna moja au nyingine zinaathiri maendeleo yao. Alafu nyingine ni kupunguza mimba za utotoni na kuhakikisha kwamba watoto wanabaki shuleni na kumaliza mzunguko wao wa elimu. Alafu nyingine ni kuwezesha vijana kuweza kupata zile fursa za kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuweza kupatiwa ujuzi rahisi ili waweze kujiajiri na pia kuajiriwa. Sasa ukianza kuongeza ajenda sita, mimi waga naonaga kabisa kwamba ukitekeleza ajenda moja utakuwa umejibu hizi ajenda zote sita. Ukimsaidia mtoto aweze kubaki shuleni na kumaliza mzunguko wa elimu, utakuwa umetekeleza, atapata lishe kule shuleni, lakini atapata elimu ya kujikinga na VVU na ukimwi, lakini ataweza kupata maarifa ya namna ya kujikinga na ndoa za utotoni. Kwa hiyo utakuwa umejibu hicho kitu. Kwa hiyo tunasisitiza sana kuwasaidia watoto waweze Baki shuleni waweze kumaliza mzunguko wa elimu, kwamba mtoto akianza darasa la kwanza amalize la saba aende form 4, ikiwezekana mpaka form 6 hatimaye chuo. Lakini program nyingine ambayo inasimamiwa na Idara ya Kuu Maendeleo ya Jamii ni program ya kitaifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Programu hii tunategemea kuizindua mwishoni mwa mwaka huu. Ni programu ambayo inalenga kumkuza mtoto ili aweze kufikia utimilifu wake.